Atupe hii haki yake, atuongeze wingi wa siku, atuongeze miaka ya uzima na amani. Mambo haya yakiwa ndani mwetu itafanya njia zetu zifunguke, kwa sababu ndani la mawazo yako kutakuwa na amani. And when you have peace, uzuri wa Bwana, sheria za Bwana, Roho wa kweli wa Bwana atashuka ndani lako, na utakuta ya kwamba katika maongeo yako inanena haki ya Bwana, na katika ile haki ya Bwana sauti tu yako itafungua milango, na Mungu watu anakuanga mwaminifu. Kwa hivyo the Bible says, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako ushike amri zangu. Na hiyo ndio kitu nataka tuombe Mungu atusaidie, tushike amri za Bwana, tusije tukasahau na sheria ya Bwana. Despite we talk, despite we prophesy, despite we say anything, ati Roho wa Bwana aliniambia, tuangalie hii sheria ya Bwana, tuishike kikamilifu, na ili itufungulie milango. Tusiwe ya kwamba tunateseka na tungali tunaomba. This is not the plan of God. Inaendelea kusema ya kwamba haya, hapo ndipo mstari wa pili, hapo ndipo nataka tushike kabisa. Kwa nini tuombe Bwana atusaidie? Kwa nini tuombe Mungu atusaidie kushika amri zake na sheria zake? Kwa nini tuombe Mungu, tumulilie, tumwambie Bwana tungetaka utufungulie mlango kwa sababu ya hii jambo, maana tutaongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Kwanza hii amani, naomba Mungu sana atusaidie, kwa maana amani ikikaa ndani mwetu hatutakuwa na kusumbuka. Kwa sababu gani? Tuko na ule utajiri mwingi wa neno ndani mwetu, na wakati in you uko na utajiri wa neno, utajiri wa neno huwa unafungukia mtu. Kweli Mungu ametusaidia sana, ametupa the five senses: kufikiria, kuona, kufanya mambo, na hii mambo yote imekuwa sawa. Lakini there is this sixth sense ambao sasa sana sana wanawake wamepewa instinct ya kukuambianga ukweli. Ndio inaweza kukuambia na hapa unaenda kuna moto, na ukikosa kufuata hiyo sauti unakutanga ya kwamba umeangukia katika shida, na inakuanga ya faida sana katika nyumba ya Bwana, katika Mkristo. Na hii ni kitu mtu huwa anaomba. Unapoomba Mungu naye anakusaidia. Inaendelea kusema ya kwamba tatu, rehema na kweli zisifarakane nawe. Let not mercy and truth forsake thee. Hii ni sheria ya Bwana na hii ni ahadi ambayo Bwana anazidi kutupe. Sifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Hii ni himizo, na ndio nataka siku ya leo tunapoenda kuomba tumwambie Bwana ya kwamba atuandike, yani ndani na moyo wako kuandikike, kuandikike hizi sheria ya kwamba as you continue praying and praying, hutaomba na kuchoka. Utakuwa unasikia ya kwamba the word of God is flowing in you, inakuelekeza. Ombea hii hali, ombea amani, ombea hii. Unajua, when you are praying and the Holy Spirit is praying with you, atakuwa anakuelekeza kwa mambo utayaombea, na ukiyaombea utakaa uone gai, na Mungu alisaidia kuombea hii hali. Ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu alifanya niihakikishe mbele za Bwana na nimeona mkono wa Bwana. That is the prayer we need. Hii ndio maombi tunataka tuombe katika CFF Kimbo, si maombi ambao ya kutupotezea wakati. That one tumekataa. Ndio Biblia inazidi kusema ya kwamba let not mercy and truth forsake thee, bind them about thy neck, write them upon the table of thy heart. Najua hii Biblia thou na thee, sometimes we may lack to understand, but the Holy Spirit will help us to understand. Inazidi kusema ya kwamba rehema na kweli zisifarakane nawe, sifunge shingoni mwako, zikae juu ya kibao cha moyo wako. That the word of God iandikike katika kibao cha moyo wangu, moyo wangu ya kwamba kiasi ya kwamba in my heart, ya kwamba nikisema jambo itakuwa imefuatwa na the word of God. Kama nikienda kuombea niambie Mungu nipe kibali, nipe amani, itakuwa ya kwamba this favor itakuwa inaambatana na neno la Bwana. Na huwa ninafurahi na neno la Bwana, huwa nasema ya kwamba blessed are the righteous.
Because shield and favor will be upon them. Ati blessed are the righteous. Usipotimisha ule utakatifu, hakuna kibali kitakufuata. Unajua neno la Bwana Mungu akilinena, analinenanga na sheria. Amesema umebarikiwa. Umebarikiwa ni kweli. Lakini kusema kule kubarikiwa lazima kufuatane na mambo yale yanaambatana na baraka za kibali ama na baraka zile unazozitaka. Mungu huwa ana make sure kama anataka uwe na amani, lazima katika mawazo yako na akili yako iwe safi na ili amani ikufuate. Kwa hivyo wakati wote tunapoingia hapa katika siku za maombi, tuko na kesha ya Monday, tuko na 5 hours of prayers all the time. Ni vyema uwe umwambie Bwana akusaidie. For inasema ya kwamba ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Mbele za Bwana, mbele za Mungu na milele na mbele ya mwanadamu. Sorry. Acha nisome vizuri tusikie. So shall thy find favor and good understanding in the sight of God and men. Kwa nini tuziweke amri za Bwana na tusiziandike katika kibao cha mioyo yetu? Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Hii ni neno la kustajabisha. Wakati wote unasema maneno ambayo haina neno. Mimi nimeandika hapa. Na ukipata kupata kibali, Biblia inasema ya kwamba lazima hizi sheria za Bwana katika neno zikae ndani mwako ili upate kibali na akili nzuri. Kwa hivyo kuna wakati mtu akuagi na akili nzuri, wakati unaongea maneno mengi hayana neno, unakutanga huna akili mzuri na hata kibali hauna. Hivyo ndivyo Biblia imesema, mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Na mbele ya wanadamu huo ndio huwa wanajua ya kwamba kama uko na akili mzuri ama uko na kibali. Kwa yale maneno unaongea na unayanena, unakuta ya kwamba huna akili mzuri na hata huna kibali. Unakuta kila mtu anakuchukia. Unakuta maneno ya kinywa chako hata ukiyanena hakuna mtu anayekaa hapa kuyasikiza. Sababu gani? Haijaambatana na sheria na amri za Bwana. Na ndio tunaomba Mungu ya kwamba Mungu utatuongeza. As we are in your presence, it's our prayer. Na ili Mungu atuongeze kibali na akili mzuri mbele za watu na mbele za Bwana. Na ili pahala pote majambo ulifanyalo utakuta ya kwamba Mungu amefungua mlango, anaenda mbele yako na amekushindania na amekufungulia mlango. Inaendelea kusema ya kwamba trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thy own understanding. Na hiyo ndio imesema nifanya ya kwamba tunaenda kumwomba Mungu atusaidie, atupe wingi wa masiku, wingi wa miaka na amani. Sababu gani? Hatutakuwa ya kwamba tunatumainia mawazo yetu. Hii ndio wito mkubwa katika hili andiko, huwa linafurahisha moyo wangu ya kwamba tusije tukategemea. Kiswahili imesema ya kwamba mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Juu the time unakuwa unategemea akili zako mwenyewe, ndio unakuta hapa hata hujui kama uko na kibali ama uko na akili mzuri. Sababu gani? You have trusted in your own mind, in your own understanding. Na ndio maana mingine hata kama unakuta ya kwamba wewe ni mwerefu, Mungu kuna hekima amekuhekimisha, uko na kipawa fulani na uko na neema fulani. Usitake it for granted. Sometimes chukuanga dakika hata 30 ama 1 hour. Pray, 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 pray for that gift. Unaiombea, unaiombea, unaiombea. Na ili hekima Mungu alikupa uiongezee nguvu, ili the oil of gladness izidi kukaa ndani mwako. Na ndio imesema ya kwamba usitegemee akili zako. Sometimes huwa tunafanya mambo tukitegemea ule ujuzi tuko naye.
Lakini kumbe Mungu alikupatia ule ujuzi ujue uko naye, na pia uwe unauelekeza mbele za Bwana katika kufunga, katika kuomba, kukaa katika uweponi mwa Bwana, kusoma neno kwa urefu. Na ili ile ujuzi uko naye udumu yale mafuta ya Bwana. Yes, tumeitwa na tumeokoka na tuko na karama tofauti na baribari, lakini hizi karama tutazidumisha aje? Not unless we pray God and we ask God to continue guiding us all the time. That all the time wakati unaenda kufanya kazi na haya mambo yote, hutakuwa unategemea akili zako ama mawazo. Kwa sababu kile ambacho huwa kinaingia sana sana ndani mwako ndio mtu huwa anakinena. Kwa hivyo ukiwa mtu wa kuongea sana, utachanganya maongeo na maneno yako. Na utakuta ya kwamba unanena mambo yako. And that's why the Bible tells us, usitegemee, don't lean on your own understanding. Ni kuona Mungu aliona ya kwamba watu wangu watakapokosa kunitafuta mara kwa mara. Kwa maana kuna habari Biblia imesema ya kwamba kwa nini mnakataa kunitafuta mara kwa mara? Mungu alikuwa anajua tukiachiliwa tu kidogo tutaingia katika tumainio sisi letu wenyewe. Na katika tumainio letu wenyewe la hizi nyama litaingisha dhambi, litaingisha mambo ambayo sio ya kiungu, na tutaifananisha tukidhani ni Mungu ananena, lakini kumbe Mungu aliondoka kitambo, uko peke yako. Kwa hivyo tunaenda kumwambia Bwana atuongeze zile nguvu, atuongeze yale mafuta katika ile hali Mungu amekusaidia naye. We will continue praying and telling God to revive us again, atuongeze zile nguvu tena, na ili tuendelee kukaa katika wokovu. Unajua itakuwa umeokoka sio kawaida. And sometimes huwa tunachukua mimi nimeokoka na what else? Lakini unakuta ya kwamba huu wokovu kuna kuokoka na kukombolewa. Kama ungetaka kujua mkamilifu ni yule mtu ameokoka na amekombolewa. Lakini hii umeokoka, it's like everybody is saved. Na kila mtu huwa anajificha na neno la Bwana. Lakini lile neno ambalo anapolinena utalijua aje kama ni la kweli? Ni kulipima na maandiko. Na ndiyo naendelea kusema in 6. Inaendelea kusema ya kwamba katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. In all ways acknowledge him and he shall direct your path. Hapo ndipo tuko. Tumenenewa mwaka huu ni mwaka wa kumiliki. Tumenenewa mwaka huu ni mwaka wa kukaribiwa na Bwana. Na kila mtu huwa ananenewa na njia yake. Na ndio ninasema Roho wa Bwana huwa ananena na njia tofauti. Na kwa sababu Roho wa Bwana hakuna mtu hawezi kuongelesha. Utadumisha aje roho huyo aliyokuongelesha? Not unless udumu katika neno na uachilie neno la Bwana lifanye kazi ndani mwako. Hiyo ndio tu itakusaidia kuwa ya kwamba ni Roho wa Bwana anena ndani mwako, na unaweza nena tuamini ni Roho. Ni kwa sababu ya yale maneno unayoyanena imejaa neno la Bwana. Kwa hivyo tutaenenda mbele za Bwana tumwambie Bwana, tunataka kujazililiwa. Roho wako aliye mwema, wokovu wao umetupa hivyo bure kwa kutoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo, akabeba dhambi na makosa zetu. Na sioni pahali Yesu alikuwa amefanya dhambi. Lakini tunaona Mungu Baba akituhurumia na akajua ya kwamba katika dunia na katika ulimwengu mambo ya majaribu itakuwa mingi. Na kwa maana itakuwa mingi, tusipoelekeza njia zetu katika mapenzi ya Bwana, tutakuta ya kwamba tuliondoka katika mapenzi ya Bwana. Na Biblia inazidi kusema ya kwamba be not wise in thy own eyes, fear the Lord and depart from evil. Unaona hii maonyo ambayo iko kwa sababu gani? Mungu alikuwa anajua ya kwamba ukiwa mwelefu kwa mawazo yako ye mwenyewe utapoteana na Bwana. Na Biblia inazidi kusema ya kwamba usiwe mwenye hekima machoni Machoni pako. Mche Bwana ukajiepusha na uovu. Mche Bwana ukajiepusha na uovu. Hii ni kumaanisha ya kwamba usipoangalia maongeo yako, matendo yako, utendaji kazi wako katika nyumba la Bwana, na unaotoa just because uko na ile hekima, uko na ile kipawa, Mungu amekunenemesha, usipoongeza ule, natafuta neno ambalo litatusaidia, renewing your heart altar, kurenew madhabahu yako, madhabahu ya moyo wako. Usipokuwa ya kwamba unaifanya upya kila wakati, itakuingisha katika hizi dhambi ziko hapa. Itakuta ya kwamba hata ukidanganya huelewangi, hata ukiongea venye unataka hujuangi, unaona tu uko sawa. Lakini kumbe Roho wa Bwana alikuondokea sababu gani? You trusted yourself so much that hukufanyia upya madhabahu ya moyo wako. Na kufanyia upya madhabahu ya moyo wako ni kila wakati uwe ya kwamba you renew your thoughts, you renew your mind. Unaenda mbele za Bwana, unajitengea wakati, unamwambia Bwana, kweli umenipa hiki kipawa, nataka Mungu wa majeshi ukifanyia upya. Mungu wa majeshi hata kufanyia upya madhabahu, unakuta ya kwamba even you offer sacrifice of fasting prayers, na hata pia kutoa dhabihu zako ukijua ya kwamba dhabihu ya siku ya leo ninaitenga, ninaitoa. Mungu unifanyie upya hii karama ambayo umenibariki nayo. Hata kama ni maombezi kuingia hapa kuomba, usikue ni kawaida utaomba mfululizo, hapana. Si wakati mmoja unaomba Mungu, renew this gift, renew this strength that is within me. Nitie nguvu Bwana, ninafanyia upya madhabahu ya moyo wangu ili nisinje nikawaza mabaya. Hata kama nikiwaza mabaya, the sense of the Holy Spirit itanisaidia once kujua ya kwamba nimeingia katika dhambi. Maongeo ya kinywa changu, ake nimeongea na nikadhani nimeongea sawa. Utakapokaa, utaenda kaa, enda pahali na ukae chini, you continue rethinking. Na nilisema aje, Roho wa Bwana atakuwa anakuelekeza, na hapo huku nena sawa kama Mkristo. Lakini tusipokuwa na hii hali ya kurenew our altar of our hearts, na ndio Biblia imesema ya kwamba in Psalms 5:10, create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Mungu wetu ni mwema. Kudumisha kuokoka na nguvu za maombezi, hebu tuwekee na Kiswahili, huwa ya kwamba lazima wewe ufanyie kazi huo wokovu. Hii maombezi tunafanyanga every Wednesday, na hata tunaingia katika mkesha. Unachukuanga muda, unamwambia Bwana Mungu, kwa kweli mimi sijui kuomba, nisaidie kuomba ipasavyo. Mungu, nataka kufanyia madhabahu ya moyo wangu kazi, na ili wakati wote ninapowaza, ninapotembea, ninapoongea, ninapofanya kitu, Bwana wa majeshi, Roho wako awe ananitangulia, kiasi ya kwamba hata nikikasirika kutakuwa na kiasi umeshikwa ka. Unajua kuna wakati mtu anakasirikanga, anapita mipaka. Unakuta ya kwamba kile kineno kimetoka ndani mwako, huku unatarajia kitoke, lakini kimetoka once. Hiyo ni jambo moja ya kufanyanga ujue ya kwamba you have not renewed the altar of your heart. Niwe Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho ya udhabiti ndani mwangu. This is the case where I am. Na ndio nataka tumwambie Mungu atusaidie. Ni vizuri kuomba, lakini omba with a revelation. Pray with a revelation. Usiwe choka na maombi. Usiwe unakaa chini ni kuomba unakuta gai nililala. In the presence. Sababu gani? You have not renewed the inner man. Na hiyo ndio naomba Mungu atusaidie sana sana sana. Na hii neno inasema vizuri sana. Katika hiyo hali zote itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani pako. You see, tusiwe tunategemea the strength of prayer that we have.
Juu tukiitegemea tutachoka na maombezi. Tutakuwa tunaingia katika nyumba la Bwana, unasikia huna ile neema ya kuomba, ndio unaanza kuangalia hii haikufanyika na fulani leo amevaa hii style na huyu ako na style hii ya nguo hii na hiyo ni na uko katika uwepo, ama ikujagi hiyo ni mimi nakujaga. You are in the church. Lakini unakuta ya kwamba unaweza tuambia fulani alikuwa amevaa nini na leo pastor amebadilisha amevaa hii. Inakuanga sababu gani? You have not renewed your mind. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie. Na ndio Biblia inasema ya kwamba it shall be healthy to thy navel and marrow to thy bone. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani pako, na mafuta mifupani kwa mahĩndĩ-inĩ. Praise the name of the living Lord. Tusiwe tunacheza na shetani. Unaweza kuwa katika nyumba ya Bwana unaomba, unaomba, unaomba na hujui. Hujui ya kwamba kenye huwa unaombea ulikamatwa kitambo na shetani na akaketi juu yako, na ndio unaona anaweza kukutumia anyhow. You can say anyhow in the house of the Lord, not knowing that the Holy Spirit is not within you. Kwa hivyo tuogope Roho wa Bwana sana, na tumwambie Bwana, nataka utufanyie upya dhamira zetu, mioyo yetu na hii tabia zetu katika nyumba ya Bwana ziambatane na Roho wako Bwana aliye mtakatifu. Na kwa sababu siku hizi maroho ni mengi inaongea, maroho ni nyakati za mwisho ambao Biblia imesema ya kwamba udanganyifu utakuwa mwingi, deceiving spirit iko juu sana, juu kila mtu akiongea akasema ni Roho wa Bwana amesema. Na kwa sababu sisi ambao tunaambiwa hatuombi kiasi ya kupima yale maneno na maandiko, tunakamatwa. Na tuombe Mungu atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafikisha hapo. Sababu gani? Nataka tuombee dhamira zetu. The senses that Lord has given us. Sana sana sisi wamama huwa tunakuanga that sixth sense ya kukujulisha kuna hatari, hiki kakuedi sawa. Hata meno wanakuanga nayo, si ati hawana. They have. But sisi wamama area zetu tunakuanga juu sana. Kwa hivyo ni vyema tuombe Mungu atusaidie sana. Tusiwe tunaomba Mungu lakini roho ya udanganyifu ilishatukamata kitambo. Kwa sababu hata maneno ya kinywa chako ukiongea tu hivi, dhamira yako haikuambii, niramenya ni uraria uru. Dhamira yako hata mpaka haikuambii. Unainuka na unasema jambo ambao hata inasumbua the environment na inakuta ya kwamba hakuna roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kujua ya kwamba kama whatever you do inazaa mazao gani? What do you gain after? Na hii sometimes inakuanga ni nzito, lakini ni vyema kujua na kuelewa. Neno la Bwana limetuonya, limetukanya. Ni vyema kujua ya kwamba neno la Bwana ni la haki na tuwezi tukakeuka the word of God. Tutapata nguvu wapi? Tutaongezewa wingi wa masiku lini? Tutakuwa na miaka ya uzima lini na amani? Kwa sababu unaona ukiwa na amani moyoni, the Holy Spirit directs you as you kneel down or you unainama hivi kuomba and calling upon the Holy Spirit, huwa ya kwamba anakuelekeza prayer item na nyingine na nyingine. Kama siku moja nilifurahia tu nikisikiza Apostle Kimani William, na akasema ya kwamba ameshangaa, amekuja kugundua watu wengi huwa tunaomba maombi ile ya goja goto. Bwana apewe sifa. Nani alikuwa goja goto? Ilikuwa imeunganishwa nini na nini na nini? Zote pamoja. Akasema ya kwamba siku hizi watu kanisani wanaomba hiyo maombi ya goja goto. Anaomba hii, anatoka anaingia hii, anatoka anaingia hii, zinakorogosha mpaka Mungu hajui akujibu nini. Juu maombi imejaa goja goto. Niambia Mungu nibariki na gari. Na hata ukiangalia what you give, hazina yako hata haina hata percent Inaweza fungua mlango wa gari, lakini nipe gari, nibariki na mtoto, nataka kazi, na niliona mawazo inaenda, na niliona fulani akiwa na wigi poa, nibariki. Unaona, unaongeza hapa. Hiyo ndio maombi ya kuchagua tunasema, na ndio inafanyanga ya kwamba roho wa Bwana akiwa hayuko ndani mwako, unaonanga style, unaonanga watu wamevaa nini, unaona hii na yeye kuna kitu ambao ningetamani, lakini badala ushukuru vile umemuona ako smart, mwambie Bwana, hii ninakushukuru Mungu, nimeona uaminifu wako katika fulani. Si utoe maneno ya kubariki. Ukisikia ni kama umefinyiliwa, si utoe maneno ya kubariki. Usikie moyo wako umefinyiliwa kiasi fulani, si utoe maneno ya uzuri pale. Na ndio utaona ya kwamba Roho wa Bwana atajidhihirisha ndani mwako, atakufichulia makubwa. Ni kwa maana ni katika maombi huwa ya kwamba the Holy Spirit reveals so many things within us. And sometimes when you are things are revealed unto you, zingine huwa unarifiriwa uombe, si uongee, si uanze kureact katika yale mambo. Na ndio siku hizi Wakristo tuko, Mungu akikifichulia jambo sana sana la mchungaji guy, the whole church will know. Orakiarĩrio na mũtungatĩri ndanarĩrio. Alipopo unakuta ya kwamba the Holy Spirit is not within you. You are leaning on your own understanding. Na mimi nataka hii maombi come next year March, a time like this, tuwe tunahesabu baraka na uzuri wa Bwana ametutendea. Sababu gani? We prayed and we didn't lean on our own prayer and flesh. We prayed God kwa ukweli wake, neno lake na haki yako akaiachilia kiasi ya kwamba tutakuwa ya kwamba tumevutia wengi katika ufalme. Na ili hii maombi tunakujanga hapa Wednesday ifunguke mlango mwingine kiasi ya kwamba tumebarikiwa, kizazi chetu kitaongezwa wingi wa masiku. Wale watu ambao tumeitanishwa na wao wataona uzuri wa Bwana ndani mwako. Let's claim this. Kama uko na kipawa, kitakuwa kipawa ambao kimetulia na kiko na uzuri wa Bwana, kimejaa kibali. Si kama Biblia venye imetuambia hapa. Tunaweza kuwa hatuna akili mzuri na unaweza fikiria uko sawa hata hauna kibali, na unaweza fikiria uko sawa, kumbe ni kibali huna, kumbe ni akili mzuri hauna. Kwa hivyo tutaomba Mungu atusaidie, atupe kibali na akili mzuri. And sometimes when the word of God says, tunaweza ona kama is it well? Yeah. Mungu aliona ni kweli na ni haki. Ya kwamba unaweza kuwa ya kwamba tukitegemea sana this flesh na muongozo wa experience. Na mnajua mimi si mtoto wa kiroho. Unajua nimesikia watu wakiongea hivyo. Mimi nimekomaa kiroho. Mimi sio mtoto wa kiroho, my friend. Nani huwa anapima watu wale wamekomaa kiroho na watoto? Yes, kunao watoto wa kiroho waliookoka juzi, hatukatai. Lakini unaweza kuta huyo mtoto aliokoka juzi, lakini ile hekima ako naye ya understanding is very high. Kwa hivyo hii it depends na venye mtashikamana na Roho wa Bwana akuelekeze. Na Roho wa Bwana kushikamana naye ni lazima upange siku za maombezi. Juzi nikashtuka nikisikia au Archbishop akisema ya kwamba ati alikuwa amefunga 3 good years. Imagine 3 good years. Na nikajiuliza, guy, 3 good years. Na akapeana example ya mtumishi mwingine alikuwa amekuja amefunga 5 years. Saa hii mwili wake hauko sawa. Na nikaambia Mungu, guy, tunaweza hata wakati mmoja fika pale. Yeye ni a very good example ya wokovu ambao tulio nao. Imagine. Mpaka ati analala kwa simiti, alali kwa kitanda. Na kuna wakati alikuwa anasikianga ama aingie kwa kitanda anasema analala chini. Sababu gani? Apokee nguvu ile Mungu amempa saa hii. Na sisi anajitesa. Kitanda kiko hapo na hawezi lalia kitanda. Ni sana sana wakati mimi nasikiza watumishi wakubwa wa Bwana venye wamepokea zile nguvu wanafanya kazi nao, na sisi tunaingia kanisani tunaona mwingine anatabiri tokeeririria, lakini hujui hii nguvu ako nayo ya kutabiri ametoa wapi, ama zile nguvu ako nazo za kuhubiri ametoa wapi, ama uibaji. Kuna gharama amelipa. Wapendwa, si tumwambie Bwana tusaidie kulipa gharama, tuondoke katika tamaa za watu, tuwe that we be ourselves, be yourself.
Juu wakati umevaa nguo ya mtu mwingine ama ya tamaa, huwa shetani naye ni mzuri, anakuanikanga wazi, anakuanika. Kitabu juu ya shetani alikuanika, unachukia Mungu. And this is not our desire. So please, nataka wakati tunakapo tunaingia katika nyumba hili la Bwana kuomba, tujue ya kwamba we are in the right place to pray. Na sisi pahali pa kufanya ya kwamba ukose maana ya the tabernacle ama the altar. Hii ni pahali pa kufanya ya kwamba uwe na nguvu na ushindi mwingi ya kwamba that your heart itakuwa ya kwamba it's longing to go to prayer. Sababu gani? Unajuaga kenye unatokaga nacho after maombi. Si utamani tu ukiingia katika maombi, usio unatoka tu hivyo. Unatamani tu, sitatoka hivyo na hii mlango. Si nimeingia. Biblia imesema ya kwamba unapoingia katika nyumba ya Bwana kuna baraka. I have to come out with those blessings. Kwa maana sababu gani? Biblia inasema ya kwamba that God have good plan for us. Kwa hivyo upande mwingine wa uovu, shetani anafunguanga mlango wakati anakuta ya kwamba moyo wako hauna neno, hauna sacrifices ambao umesimamisha kiasi ya kwamba shetani akikugusa tu hivyo hatapata nafasi. Lakini unakuta ya kwamba anakuta tu, anakuja kama mlango it is open. Si kama hapa kuna stairs inaweza tokea. Siwezi kuja kurukia stairs hapa. Nikirukia hapa kitabu nifike pale chini, kuna strength nitatumia mingi, sikuwa nitumie. Badala ya kuona hapa kuna stairs, niteremke vizuri nitoke na amani. Tuombe Mungu atusaidie sana that we have thought of peace ambazo zitakuwa zinatuondoa katika uovu, zinatuondoa katika maovu yale shetani amepanga. You always in this world, na sana sana wakati utakuwa hai, na ujue hivi kutoka leo, as far as you are alive, lazima ujaribiwe na shetani. Hiyo ni lazima. Ni lazima, ndio sababu anataka aje kujivunia walio wake. Na ndio unaonanga watu waovu sana sana wanabarikiwa. Sababu gani? Wewe ambao ni Mkristo usikie vibaya sababu umekirimia, umelilia lile jambo na haijafanyika. Lakini neno la Bwana linazidi kutuambia ya kwamba that we pray without ceasing. Ukiona jambo haifanyiki, wewe liachilie Mungu, mwambie Mungu, hili nilikuomba, take over. Lakini si ushinde pale ukimkumbusha, ukimwambianga unajua nilitoa, unajua mimi nilisaidia pasta apate hiyo kitu alipata. Mungu atakage kuambiwa ni nini na nini. Mungu anajuaga yeye mwenyewe. Kwa maana amesema ya kwamba even before you open your mouth to talk, anakuanga akijua, lakini anataka nini? Tumkumbushe na tumwambie, na ili atupe neema. Na sana sana this strength, tupate furaha katika wokovu. Ukiingia katika nyumba la Bwana unasikia kwamba nimeingia pahala pa baraka zangu. Unapoingia tu Roho wa Bwana anakuelekeza katika milango ya baraka na maombezi yale utaomba. Sababu gani? Umeambatana na Roho wako na Roho Mtakatifu wa Bwana, umeshikamana kabisa. Tumwambie Bwana ya kwamba tungetamani ya kwamba in your presence to achieve the goodness ambazo umetuahidia. Tusimame mbele zake Bwana. Najua nimekukoroga kiasi, na kama kuna pahali ni Roho wa Bwana amenisaidia, hajakupendeza, achana naye. Chukua ile umesikia kwamba this is my line, this is my line, this is my line, this is the way I'll go. Na still there is another opportunity. You can also read that word. Understanding are so different. Read it. Mwambie Bwana, hizi sheria zako Bwana si unisaidie, nishike imara, nisinje nikajiongeza mimi, wewe ukapatikana katika jina la Yesu. Nataka uende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Mwambie Bwana, Baba, si unisaidie that I may not be learning with my own understanding. I need the Holy Spirit to help me. I need the Holy Spirit also when I pray. Ninapoingia katika mlango wa nyumba lako Bwana, ninaomba Bwana kushikamana na Roho wako Mtakatifu, awe akinielekeza, awe ananisaidia jinsi nitakavyoomba, si unisaidie kufanyia madhabahu ya moyo wangu kazi. Limo shiata mazia kayanderere sheketelia minazino